Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Na siku ya leo somo letu ni Neema Ikizidi Huzaa Maisha Ya Kidhabihu. Kuna hofu kwa watu wengi ya kwamba neema inapozidi, hofu hii inatoka hasa kwa wahubiri au baadhi ya Wakristo, ya kwamba neema inapozidi itaweza kusababisha uhuru wa watu kuishi na kutembea katika maisha ya au matendo ya kimwili, kwa maana kwamba uhuru umeongezeka, kwa hiyo hukumu hakuna. Kwa maana nyingine, mtu hashtakiwi, hahukumiwi ndani ya moyo wake, kwamba hana hofu ya Mungu. Kwa hiyo ni kama amepewa kibali cha kufanya yoyote ambayo anataka kufanya. Hiyo ndio hofu iko hapo, ya kwamba neema ikihubiriwa sana, ikihubiriwa sana, labda itasababisha mazingira kama haya. Lakini nataka nikwambie hii hofu sio sahihi. Itakuwa sahihi tu pale ambapo ikiwa neema inayohubiriwa sio matokeo, sio matunda ya ufunuo wa Kristo. Maana ni ufunuo wa Kristo, ni ufunuo wa Kristo unaoleta neema katika maisha yetu. Biblia inasema kwamba neema ilikuja kwa njia ya Yesu Kristo. Sheria ilikuja kwa njia ya Musa. Kwa hiyo ni ufunuo wa Kristo. Kristo anapofunuliwa ndani yetu kupitia kweli ya Injili, basi hufunua neema, na neema ile ikizidi, neema ile ikizidi, matokeo yake ni nini? Hili ndio swali letu la leo. Neema ikizidi. Neema ikizidi inasababisha maisha ya kidhabihu, maisha ya sadaka, maisha yaliyotolewa, maisha ya kuchukua msalaba na kumfuata Kristo. Mfano mojawapo tunauona katika kitabu cha Luka 7:47. Luka 7:47. Mahali ambapo kuna huyu mwanamke ambaye Biblia inasema alikuwa na dhambi nyingi, lakini akamfuata Yesu huku akibeba yale mafuta ya thamani kubwa sana, akaenda akamimina katika miguu ya Yesu na akaanza kulia akifuta miguu ile kwa nywele zake na machozi yakimtoka. Na Yesu akasema katika hiyo Luka 7:47 ya kwamba kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Hili ni neno la ajabu. Anasema lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Maana nyingine ni kusema kwamba huyu mama pamoja na wingi wa dhambi alizokuwa nazo na uharibifu aliokuwa nao katika maisha yake, alijikuta moyo wake akifunuliwa pendo la Mungu. Alijikuta ndani ya moyo wake akifunuliwa kusamehewa kutoka kwa Mungu. Alisikia kupendwa kwa ajabu kutoka kwa Mungu. Nadhani ndio maana akamfuata Yesu bila hofu, bila kuogopa. Yeye akiwa mwanamke tu katikati wale wanaume walikuwa wamekaa pale wamezunguka wakipata chakula, yeye moja kwa moja akamfuata Yesu, akapiga magoti pale kwenye miguu yake, akaanza kumimina mafuta yale ya thamani kubwa sana, akayamimina katika miguu ya Yesu, akionyesha upendo wa ajabu aliokuwa nao ndani ya moyo wake. Hii ni kwa sababu alisikia kupendwa sana, alisikia kusamehewa sana na Mungu. Ukisikia kusamehewa sana na Mungu, hakika utampenda sana. Ukisikia kusamehewa sana na Mungu, utampenda sana. Niseme tu hivi kwamba katika Agano la Kale upendo wa Mungu haukuwa dhahiri au kufunuliwa dhahiri. Si kwamba watu hawakuishi katika upendo wa Mungu, wako watu walioishi kwa upendo wa Mungu, lakini kwa kutazama kwa mbali, kwa ufunuo wa mbali sana. Maana Kristo alikuwa hajazaliwa na hajaja akafa msalabani na kumfunua Mungu katika maisha ya watu. Kwa hiyo Musa pamoja na kwamba alileta zile amri 10, ndio maana zilikuwa ni kwao, zilikuja ni kama kwazo kwao, kwa sababu ziliwaambia kufanya mambo ambayo hawakuweza kuyafanya, maana neema haikuwepo. Hawakuweza kuyatimiza yale mambo kwa sababu neema haikuwepo, pendo halikuwepo. Ni kama unaambiwa ufanye kitu lakini huna nguvu ya kufanya kile kitu. Lakini ndani ya Yesu Kristo, Yesu anapofunuliwa katika maisha ya mtu, yeye huleta pendo la Mungu, hufunua neema yake, na neema hiyo inafunua pendo la Mungu katika maisha ya mtu. Na pendo la Mungu likifunuliwa katika maisha yako, utajikuta na wewe unaanza kumpenda Mungu. Kwa hiyo neema haiwezi kuzaa mtu apende mambo yake, apende awe na uhuru wake, lakini neema badala yake inamsababisha mtu apende sana Mungu, kwa sababu neema huleta pendo la Mungu, hulifunua pendo la Mungu kwa namna ya kubwa na ya ajabu sana katika maisha ya mtu. Nitoe mfano. Kwa wakati huu wa sasa kuna vita inaendelea kati ya Ukraine na Urusi. Na kwa mfano awepo mama ambaye kijana wake yuko vitani sasa, anapigana vita, na baadaye yule mama kule akasikia nchi yake imeshinda, nchi yake imekuwa huru, sasa wanarudi katika ile nchi. Wanaporudi katika ile nchi, anakuta mtoto wake aliyepigana vita aliuawa naye katika vita, na sio yeye, labda na wengine wengi wameuawa katika ile vita wakitafuta uhuru wa ile nchi. Itakuwa ni jambo la ajabu wale watu watakapofika kwenye ile nchi waanze kuifuja, waanze kuitumia vibaya, waanze kufuja mali, waanze kufanya mambo mabaya katika ile nchi, kuihujumu ile nchi. Hakika watakuwa hawajauona ule upendo wa wale askari waliopigana vita, waliotoa maisha yao, walioleta neema bila kujali maisha yao, lakini wakatamani ndugu zao, wakatamani watoto wao, wakatamani mama zao, ndugu zao, siku moja waishi maisha ya uhuru. Kwa hiyo uhuru tunaopata katika Kristo, unaofunuliwa, unaofunua pendo la Kristo, hautupi kuishi tunavyotaka, lakini unatusukuma ndani kuishi kwa ajili ya Mungu. Kama mtu ataishi kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe, ati kwa sababu amesikia neema, hiyo neema aliyoisikia nina mashaka nayo, itakuwa sio neema iliyofunuliwa kutoka katika moyo wa Mungu, sio ufunuo wa Kristo Yesu, wala sio kweli ya Injili. Kweli ya Injili inayofunua neema ya Mungu ndani ya mtu inaleta pendo la kweli. Kama huyu mama aliposamehewa sana, alivyosamehewa sana, alipenda sana. Na unapopenda sana utagharimika sana, utatoa maisha yako, utatoa muda wako, utatoa nguvu zako, utatoa kila kitu kwa ajili ya yule aliyekupenda sana. Mfano mojawapo mwingine ni pale ambapo kijana anamchumbia binti na mara nyingi kuna kugharimika, kuna kulipa mahali. Lakini kumekuwepo na simulizi kadha wa kadha zingine zinaeleza namna ambavyo labda mtu fulani, kijana fulani alivyoenda kumchumbia binti, labda akasafiri, akapata shida, akapata mateso, akahatarisha maisha yake, nusura afe, akapata shida za kila namna, na mwisho wa siku akafaulu, akamchumbia na akalipa mahali, akamuoa. Kinachofuata, huyu binti na yeye kwa upendo ule aliopendwa, na yeye anaacha familia ya kwao, anaacha nyumbani kwao, anaacha kabila yake, anaacha nyumbani kwao, anaacha mali aliyokuwa nayo, anaacha kila kitu, anaambatana na huyu aliyempenda sana. Siku zote malipo ya upendo ni upendo. Malipo ya upendo ni upendo. Na mahali ambapo mtu hajapendwa ni ngumu sana kupenda, maana hajapendwa. Ndivyo Kristo alivyofanya. Biblia inasema kanisa linafananishwa na bibi harusi.
Ya kwamba Kristo alikuja ni kama mchumba aliyekuja kulichumbia kanisa. Alikuja akatoa mahali, alitoa maisha yake, alilipa gharama ya kifo cha msalaba. Na hilo ndilo tunaliona pendo la Mungu, na hiyo ndio neema. Akatuangika huru, akatuweka huru kweli kweli. Ni neema ya Mungu iliyositirika ambayo imefunuliwa katika maisha yetu. Nataka niseme kwa tendo hilo linafanya watu wampende zaidi Kristo kwa sababu amewapenda zaidi. Kwa hiyo niseme kwamba hata siku moja neema ya Mungu haitasababisha watu wafanye wanayoyataka, lakini neema ya Mungu itahuisha mioyo, itahuisha moyo wa mtu na kumfanya mtu yule ampende Mungu kusiko kawaida, maana amependwa sana. Tumependwa sana, ndio maana tunampenda Mungu sana. Tumependwa sana, ndio maana maisha yetu yanakuwa ni maisha ya kidhabihu, yanakuwa maisha ya kutoa sadaka, ya kujitoa kama sadaka. Ni maisha ambayo kwa namna moja au nyingine tunampenda Mungu kila siku na tunajitoa kama dhabihu kwa ajili yake. Hatuishi kwa ajili yetu, lakini tunaishi kwa ajili ya Mungu. Nataka niseme hivi, tulivyosamehewa sana, aliyesamehewa sana, ndio maana ni rahisi na yeye kusamehe watu wengine. Ukisamehewa sana ni rahisi. Wakati mwingine sawa, unaweza ukapita katika changamoto, unaweza ukapita katika magumu, lakini moyo wako unaporudi katika ile neema kubwa ya Mungu, unasikia na wewe unayo nafasi ya kusamehe, kwa sababu kwanza Bwana wako amekwambia usamehe, uachilie, upende, ubebe neema kwa ajili ya wengine. Vile ambavyo umebebewa neema kubwa, umepata neema kubwa, ndio maana hata wewe sasa unayo neema. Unasikia kubeba neema kwa ajili ya wengine, unasikia kutokuwa na hasira kwa ajili ya wengine. Wakati mwingine mtu anakwambia, mtu fulani alinikosea, sitamsamehe, na uchungu unaendelea ndani ya moyo. Ni kweli, ni sababu kubwa ni kwa sababu hujafunuliwa Kristo ndani. Lakini kama umefunuliwa pendo la Mungu, utakuwa tayari kulipa gharama, kwa sababu ni gharama lazima ulipe, na gharama ni kuachilia, ni kusamehe, ni kupenda, ni kuvumilia, ni kuwa tayari kuifuata, kuipita barabara ambayo Bwana wako aliipita kwa moyo wote. Utakuwa tayari kulipa gharama na kutoa maisha yako kama dhabihu, kama sadaka kwa ajili ya Kristo. Nataka niseme kwamba maisha ya Ukristo yana pande mbili. Maisha ya Ukristo yana pande mbili. Upande wa kwanza ni upande wa kupokea neema, kama huyu mama alivyopokea neema, kama hivi huyu mama ambaye alisamehewa sana. Yesu anasema amesamehewa sana. Kuna maisha ya kupokea msamaha sana, kuna maisha ya kupokea neema sana, kuna maisha ya kupokea msamaha sana. Lakini aliyesamehewa sana hupenda sana. Kwa hiyo upande wa pili wa maisha ya Kikristo ni kupenda sana. Tunapenda sana, tunasikia kupenda sana, tunasikia kusamehe sana, tunasikia kuachilia sana, tunasikia kulipa gharama, tunasikia kuchukua msalaba. Biblia inasema Yesu anawaambia wanafunzi wake, anawaambia mtu akitaka kuwa mwanafunzi wangu, mtu akitaka kuwa mwanafunzi. Kumbuka neno mwanafunzi hapa halina maana ya a student, not a student. Sio mwanafunzi kwa maana ya wa chuo, wa shule. Hapa ni disciple. Na disciple sio mwanafunzi wa shule. Huyu ni mtu ambaye yuko kwa Bwana wake akijifunza njia, mbinu, maadili, mwenendo kwa ajili ya kufanana na Bwana wake. Huyo ndio disciple. Disciple si mwanafunzi wa darasa. Ni mtu ambaye anaishi na Bwana wake kwa ajili ya kujifunza mwenendo, maadili, nidhamu kwa ajili ya kufanana na Bwana wake. Kwa hiyo Yesu anaposema unapotaka kuwa mwanafunzi wangu, sharti ujikane kila Siku uchukue msalaba unifuate. Manake kuna gharama kubwa katika kumfanana Kristo, katika kuwa mwanafunzi, katika kuwa disciple wa Kristo. Lakini gharama hiyo inawezekana kwa sababu ametupenda sana na maisha yetu tunakubali kuyatoa kwa ajili yake. Yeye alitupenda nasi tunampenda. Nataka nimalize ndugu yangu nikisema hivi, nikuombee Mungu uione neema ya Mungu katika maisha yako, uone msamaha wa ajabu wa Mungu katika maisha yako, uone pendo la ajabu la Mungu katika maisha yako. Lakini pili, ukubali maisha yako yawe sadaka, yawe dhabihu, umfuate Kristo. Ubebe moyo safi kwa ajili ya watu, ubebe moyo mweupe kwa ajili ya watu, usikie kuachilia watu, usikie kusamehe watu, usikie kupenda. Usibebe mambo ndani ya moyo wako, usibebe mizigo ndani ya moyo wako, lakini ubebe neema kwa ajili ya Kristo, maana uko hapo kwa ajili ya Yesu. Hiki ni kipindi ambacho Kristo atajifunua katika maisha ya watu kwa pendo lake na kwa moyo wake. Nataka niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa ajili ya ndugu yangu, kwa ajili ya msikilizaji wangu. Mungu ukamsaidie, umpe neema katika moyo wake, aone wepesi upendo wa ajabu, aone kwa wepesi upendo wa ajabu uliofunuliwa pale msalabani, aone kwa wepesi ile neema kuu iliyofunuliwa katika Kristo, aone kwa wepesi ile nguvu ya neema iliyofunuliwa katika Kristo, yenye kumweka huru, yenye kumfanya asiwe na hatia, lakini yenye kumleta karibu na wewe. Tazama, Mungu umempenda, umempa ukaribu, umemsamehe, umemhurumia. Aone hilo katika moyo wake. Lakini pia ninamwombea tangu sasa maisha yake ayatoe kwa ajili yako, awe wa kwako kama vile wewe ulivyojitoa, au uwe wa kwake, yeye awe wa kwako pia. Na huo ndio ushirika wa kweli, maana wewe ulitoa nafsi yako kwa ajili yetu, na sisi tutoe maisha yetu kwa ajili yako. Bwana, utusaidie, umsaidie Baba, ukamtie nguvu, ukambariki katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen.
Unaweza pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na YouTube katika jina la Goodluck Nyerembe. Lakini njia nzuri pia zaidi ya kutupata ni kwa njia ya WhatsApp. Tunaweza kuwa tunakutumia mfululizo wa mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp. Naam, tuma jina lako kamili na namba yako ya WhatsApp kwenda katika namba 0689 790 564. Mtu wa Mungu, kwa nini usitume, usiforward mafundisho haya kwa ndugu na rafiki zako? Utakuwa umefanya kazi ya Mungu, na Mungu akubariki.